Fuse GEOPOLITICS, Charles Kirk. Ila kama kawaida yetu tunaanza kwa salamu. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue. Wengi wamekuwa wanauliza hivi nini haswa kimepelekea Charlie Kirk yaliyomkuta, na wengi wanafahamu msimamo wake wa muda mrefu, ila hawajaelewa kipindi chake cha mwisho kabla ya msiba uliomkuta ni kitu gani ambacho kilipelekea hayo. Sasa nimekusanya maswali matano au kauli zake tano ambazo ndizo zilizomondoa Kirk. Nitajitahidi hii video iwe as short as possible, na nilichokifanya nimejitahidi kutafsiri neno kwa neno, isipokuwa pale ambapo inabidi nitumie neno tofauti ili kuleta mantiki au maana kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Tuanze na hii hapa. Hii ilikuwa kwenye PBD, kwenye podcast yake.
I got to be careful the way I say this. They're going to try to ethnically cleanse Gaza. I mean, I don't use that term lightly, okay? They're talking about basically removing 2.5 million people from there, okay? And honestly, they have a mandate to go seek justice and revenge. They do. There is this idea that they need to have a truce or a peace treaty, that's morally after you see women and children be burned alive and dragged to the streets.
Na nukuu, inabidi niwe makini ninavyosema hii. Watajaribu kufuta watu wa Gaza, na situmii hii kauli kwa wepesi. Kimsingi wanaongelea kuondoa watu milioni 2.5, na wako kwenye wajibu wa kwenda kutafuta haki na kisasi. Hii idea ya wanahitaji amani au kusitisha vita kiutu ni baada ya kuona wanawake na watoto kuchomwa na kuburuzwa barabarani. Mwisho wa nukuu. Kwa hiyo hapa kuonesha taswira yake ilikuwa imebadilika kwamba Pakanyau na serikali yake wana lengo la kufuta watu wote walioko Gaza, milioni 2.5 ndo lengo lao kama nilivyonukuu.
So we've seen news this morning that quite honestly I'm a little confused by, and I was hoping you could navigate it and help us understand, which is that Israel bombed Qatar, which houses a lot of Hamas officials. What happened here? And if I were to introduce just the skeptical question, will this potentially endanger America's own interests in the Middle East? So please, Ben, help me better understand the situation.
Sasa hii ndo podcast yake ya mwisho yeye kuifanya, na binafsi naamini hii ndo imepelekea kuondolewa kwake. Swali lake la kwanza, na nukuu, tumeona taarifa asubuhi hii na kusema kweli imenichanganya, sielewi. Natumai unaweza kutupitisha na kutusaidia tuelewe. Ambayo ni Israeli imelipua Qatar, ambayo inahifadhi viongozi wengi wa Hamas. Nini kilitokea hapa? Na kama ningeuliza swali lenye kutilia mashaka, je, hili, yani akimaanisha shambulio, litahatarisha maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati? Tafadhali Ben, nisaidie kuelewa hii kadhia, yani hali hii. Hii ilikuwa ni interview yake ya mwisho kati yake yeye na Ben ambaye ni maarufu sana Shapiro.
I just spent time in Japan, and one of the things that kind of looms over Japan is that Japan, they engaged in an unconditional surrender, that they said, we're done. And they laid down their arms, obviously, after the two atomic bombs. Very controversial. People have mixed opinions on it. I certainly do. But that it is unconditional surrender. Is that what Israel is aiming for here? I suppose that is a question that I get a lot on campus. What does success look like? Because I think we could all agree a long war is not good for Israel, a long, drawn-out war. And we're now ending, we're coming towards 2 years in about a month. So it's been about 23 months. So what does ultimate success look like in the Gaza Strip?
Namba 2, na nukuu, nimetoka kutumia muda Japan, na moja ya vitu juu ya Japan ni kwamba Japan wao waliingia kwenye kujisalimisha bila masharti kwa ukamilifu, kwamba walisema tumemaliza, tumekoma. Wakaweka silaha chini, silaha zao baada ya mabomu mawili, akimaanisha ya Nagasaki na Hiroshima. Ni swala lenye mabishano sana. Watu wana maoni tofauti juu yake. Hata mimi, akimaanisha hata yeye ana maoni yake tofauti. Ila ilikuwa kujisalimisha bila masharti. Je, ni hilo ambalo Israeli inalenga hapa? Akimaanisha kwenye mgogoro wa Gaza. Ni swali nalipata sana vyuoni, akimaanisha anaulizwa sana vyuoni. Je, mafanikio yanaonekanaje? Naamini anamaanisha yanatafsiriwaje? Nadhani sisi sote tunaweza kukubaliana vita virefu sio vizuri kwa Israeli. Na sasa hivi tunakaribia miaka miwili ndani ya mwezi mmoja, kwa hiyo ni takriban miezi 23. Kwa hiyo mafanikio ya kiwango cha juu yakoje? Yaani akimaanisha ndo yapi kwenye ukanda wa Gaza? So hapa kwanza akasema kwamba Japan baada ya kupigwa mabomu ya Nagasaki na Hiroshima walijisalimisha bila masharti wala shuruti. Sasa anauliza, je, ndo hiyo hiyo ambacho kinatafutwa Gaza, kwamba Hamas na watu wa Gaza wote wajisalimishe bila shuruti wala masharti? Na anasema hili swali anaulizwa sana vyuoni. Na akasema sasa mafanikio ni yapi? Kwa sababu kama mnakumbuka Netanyahu alisema malengo yake ni mawili: kuifutilia mbali Hamas na kurudisha mateka, vitu ambavyo vyote so far hajafanikiwa. Sasa anauliza, je, mafanikio ndo yapi? Yani tukisema tumefanikiwa, tumefanikiwa nini? Ndo sura ya mafanikio? Na anasema kwamba vita virefu ambavyo sasa hivi vina takriban vinakaribia miezi miwili, hivi vinakaribia miaka miwili, kwamba ndani ya mwezi mmoja itafika miaka miwili, sio vizuri kwa Israeli. Kwa hiyo anasema tukisema tumefanikiwa kwa kiwango cha juu katika ukanda wa Gaza, mafanikio hayo ndo yapi?
What other feedback or criticism would you have about this situation? I know that it's impossible for anyone to listen to everything that you ever say, but looking at this from an American perspective, what else would you say things could have been handled differently? Maybe on the PR front, maybe also just on a conduct front. Where would you say as an outsider things that could have been handled better, more efficiently, or with more precision?
Kauli namba 3. Ni maoni mrejeo gani au ukosoaji gani utakuwa nao juu ya hii kadhia? Najua haiwezekani kuwa mtu wa kusikiliza kila kitu. Ukiangalia hii kwa mtazamo wa Kimarekani, nini kingine ungesema? Mambo yangeshughulikiwa tofauti? Labda upande wa mahusiano PR, labda upande wa kimwenendo. Ni kipi ungesema kama mtu wa nje? Mambo yangeshughulikiwa kwa ubora zaidi, kwa ufanisi zaidi, kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo hapa akiongelea mashambulizi yaliyofanywa na serikali ya Pakanyao Doha, Qatar pale. Kwa anasema nini maoni yako? Kwamba kitu gani, anamuuliza Ben Shapiro ni kitu gani ambayo maoni yake au anadhani ni kitu gani ambacho kingefanyika kudili na hili suala kwa ubora zaidi.
A claim I receive often, and we're starting our campus tour tomorrow, is that Israel is committing genocide. How do you respond to that then?
Namba 4. Moja ya madai ambayo nayapokea mara nyingi na kesho naanza ziara, ndio hii ambayo yalimkuta aliyomkuta, ni kwamba Israeli inatekeleza mauaji.
Mauaji ya halaiki. Unakubaliana na hili? Kwa hiyo hapa anamuuliza kwamba serikali ya Pakanyao inashutumiwa kwamba wanafanya ukatili au mauaji ya jumla jumla. Je, anakubaliana na hii?
Author of Ben Shapiro, author of Lions and Scavengers. We're going to get to that in a second. I have one or two other questions on Israel. I think it's very important for our audience to hear this, though, because there is an incessant campaign. And one thing a friend sent to me, interestingly, which is, okay, Charlie, we push back against the media on COVID, on lockdowns, on Ukraine, on the border, on so like maybe we should also ask a question. Is the media totally presenting the truth when it comes to Israel? Just a question, that maybe we shouldn't believe everything the media says, because I know I've been conditioned to ask a lot more critical questions over the last couple of years. So, Ben, some people would accuse Israel of wanting to ethnically cleanse. Some people in the Israeli government are saying, again, it's all over the place, right? You have opinions all over. In your opinion, what would a good outcome 5 years from now be, and how does one respond to the claims of ethnic cleansing?
Kauli namba 5. Mwandishi wa Lions and Scavengers. Tutaingia huko punde. Nina swali moja au mawili mengine ya ziada. Kuna umuhimu wa wafuatiliaji wetu wayasikie haya. Kuna insist ushirikiano kwenye kampeni. Na kitu kimoja rafiki alinitumia cha kuvutia na cha kutafakarisha kwamba Charlie, tumepambana dhidi ya media kwenye COVID, kwenye lockdown, swala la Ukraine, swala la mpakani boda. Labda pia tuulize swali, je, media zinafikisha ukweli inapokuja Israeli? Ni swali tu. Labda tusiamini kila kitu media inachokisema, kwa sababu nimefunzwa kuuliza maswali na kufukunyua katika miaka ya kadhaa iliyopita. Kwa hiyo Ben, baadhi ya watu kuishtumu Israeli kutaka kufuta jamii yote pale ukanda wa Gaza, baadhi ya watu kwenye serikali ya Israeli, hii iko kila sehemu, kuna maoni kila sehemu. Kwa maoni yako, ni matokeo gani mazuri kwamba baada ya miaka 5 kutoka sasa hivi yatakuwa? Na nini maoni yako, na mtu anajibuje shutuma za kutaka kumaliza watu wote? Tunaepuka yale maneno kama G, no, S, D, kwa sababu kunakuwa kuna udhibiti wa haya maneno.
We're running out of time here, but just last question on this, Ben. I know this might be a tougher question, but Bibi said, quote, I didn't like he said this, I'll be honest. You can't be MAGA if you're anti-Israel. I don't like it for a couple of reasons. How did you analyze that statement from Bibi?
Sasa sikia hapa anachokisema. Tunakimbiwa na muda. Swali la mwisho, najua hili litakuwa swali gumu, ila Bibi akimaanisha Netapaka alisema, na sikupenda alivyosema, nitakuwa mkweli juu ya hili. Hauwezi kuwa MAGA kama uko dhidi ya Israeli. Mimi sijapenda kwa sababu kadhaa. Wewe uliitafsiri vipi hii kauli? Kwa hiyo anachosema kauli ya Netapaka, alisema huwezi ukawa MAGA. MAGA ni kauli ya Trump kwamba make America great again, na moja ya misingi yake ni kwamba America first, kwamba America ndio iko mbele. Sasa Netanyahu paka anasema huwezi kuwa mfuasi wa Make America Great Again kama uko dhidi ya Israeli, kama vile ni kitu kimoja wakati ni vitu viwili tofauti, kwamba unatakiwa uisapoti serikali ya Netapaka hata kama inahatarisha maslahi ya Marekani. Ndio maana moja ya maswali aliyouliza baada ya mashambulio ya Doha, je, hii itahatarisha maslahi ya Marekani katika Mashariki ya Kati? Nimetafsiri neno kwa neno kadri ya uwezo wangu. Nilipokosea niko tayari kurekebishwa. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya maneno nimeyabadilisha, sio kubadilisha maana, bali kuleta maana sahihi katika Kiswahili.
And it is totally fine to say to people who wish to destroy our civilization, no, your values suck and they don't belong here.
Where does all this resentment come from?
Je, Mwanafuse, unadhani kubadilika kwa msimamo wake huu ndo ukapelekea alizimwa? Kama kweli alizimwa? Je, kubadilika huku walihofia atabadilisha maelfu ya wafuasi wake ambao wengi ni vijana. Kwa hiyo watapoteza vijana wengi sana ambao ni wafuasi wa Kirk. By the way, mimi msimamo wangu uko pale pale. Lile jumba bovu amemwangushia ile dogo. Mimi nadhani yule dogo alikuwa amekaa pale juu anafuatilia kinachofuatiliwa kule. Baada ya kusikia mnani kakimbia kama binadamu wa kawaida ili kukimbia katika lile eneo, karuka na alikuwa anaenda, yani hana hata taarifa, ila jumba bovu limemwangukia. Kuna baadhi ya video ambazo ni muda tu unanibana za kuonesha mtu ambaye mimi pia na baadhi ya watu wanaamini huenda akawa ndo mdunguaji. Alikuwa yuko karibu kabisa na marehemu, na alikuwa yeye kavaa miwani, alafu kulikuwa kuna Charlie Kirk na alikuwa na bunduki ambayo ikikunjwa inakuwa kama simu, alafu unaweza ukaifungua ukapiga. Ndio maana ile ukiangalia kuna entrance wound lakini hakuna exit wound. Silaha ya kaliba kubwa kama ambayo wanasema ndio ilitumika na yule kijana aliyomwangushia jumba bovu, ina nguvu kiasi kwamba ingeingia kwenye shingo, ingeingia upande mmoja ikatokea upande wa pili, kwa sababu kuna exit wound. Lakini hii kuna entrance wound na pia haikuchana tishu za ngozi ambazo ziko pale. Kwa hiyo ni jumba bovu. Alafu kuna baadhi ya wachambuzi ambao wameangalia, wamesema ile picha ya kwanza iliyotolewa na mtu aliyepelekwa, kwa sababu hajakamatwa, alipelekwa actually katika vyombo vya usalama, hazifanani. Wameangalia masikio, wameangalia pua, wameangalia mdomo, wanasema sio mtu yule yule, wametubadilishia. Kwa hiyo nikipata nafasi naweza nikaifanyia kazi kama nilivyosema, pia na kuwa na mambo mengine nazidiwa, ila nimesema niweke hizi kauli muzisikilize ambazo zinaaminika ndio zilizopelekea Charlie kuondolewa. Kuna kauli zake nyingi za mwanzo ambazo mimi mwenyewe sikubaliani nazo na niko dhidi yake. Kipindi chake cha mwisho alikuwa amebadilika. Walihofia kwamba akibadilika yeye atabadilisha na kijiji chote ambacho kinamfuatisha, na atakayoendelea na hiyo tua ni Ben Shapiro ambaye msimamo wake upo. Na ukiangalia kwenye media sasa hivi jinsi wanavyotengeneza, wanaonesha zile taswira na kauli zake za mwanzo kabla hajabadilika, na hawagusi kabisa mambo yake ya mwisho ambayo kipindi chake cha mwisho ambacho alibadilika na maswali na kauli zake. Na Candace amekazia sana kwenye hii. Kuna moja kati ya mawili, either tutaambiwa waliomkamata sio watamwachia, au utasikia akauawa jela, au kama sasa hivi kuna uwezekano wa kutengeneza mazingira kuonekana kama akapigwa sumu na akafa na wamempata mtu wao, lakini kiuhalisia kadri muda unavyoenda ukweli utajulikana kama vile ulivyojulikana kwenye 9/11. Na vile vile kutatokea tukio lingine, kwa sababu hii tukio sasa hivi inapewa mileage ili kuzima response ya Waarabu. Nadhani wamekutana kwenye Arab League yao, wanajadiliana na mambo kama hayo ambayo yanaendelea kule ili kuzima hiyo. Ile kadhia ikishaisha hiyo atazima, utasikia tukio lingine limetokea, mambo yanaendelea. Ila pia kuna mambo ambayo ukijoin dots yanaendelea Uingereza. Sasa hivi tunaingizwa kwenye anarchy. Nilisema wanafuse wanakumbuka mwanzo wa mwaka na alivyoingia tu Trump, nikasema tutegemee miaka 5 na kuja itakuwa ni miaka mieusi sana. Kila siku itakuwa ni bora jana kuliko leo. Uingereza huko hali ni mbaya sana. Kuna maandamano makubwa sana na nchi zingine, Ufaransa na vitu vingine. Kwa hiyo kuna wanavunja mfumo kama vile wanavunja mfumo wa Umoja wa Mataifa, alafu watakuja na solution ambayo ni mfumo mpya ambayo ndio itakuwa New World Order. Kama nilivyosema mwanzo, video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love. Nipende tu kutoa shukrani ya dhati kwa wanafuse ambao wanatoa michango yao. Karoli Msango, Mungu akubariki. James Mwenga kutoka Kenya, Mungu akubariki. Athumani Pazi, Mungu akubariki. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. One love.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255 na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.